Ni saa 6 mchana saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo hujambo na karibu. Hizi ni habari za Busia Border Radio, japo kimuhtasari. Mimi ni Collins Imito. Mkwamo wa mfumo mpya wa serikali wa ununuzi wa kielektroniki wa EGP unatishia kulemaza huduma katika sekta ya umma. Na wito umetolewa kwa maafisa wa usalama katika kaunti ya Bungoma na viunga vyake kuweka mikakati ya kuimarisha usalama kwa wananchi. Vijana katika kaunti ya Bungoma wanaoendeleza kilimo biashara wamelalamikia pakubwa kutekelezwa katika uhusishwaji wa sera zinazowaathiri moja kwa moja. Wakiongozwa na Collins Masinde baada ya kikao na washikadau wa kaunti kufeli kufika pale, vijana hao wanasema licha ya kuwa na haki ya kutoa maoni, wamekuwa wakipuuzwa mara kwa mara. Familia moja katika kijiji cha Vuhika, eneo bunge la Lugari katika kaunti ya Kakamega, inaomboleza kifo cha mwana wao ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Alupe baada ya kupatikana ameuawa katika eneo la burudani. Inasemekana mshukiwa alitoroka baada ya kutekeleza mauaji hayo katika chumba cha burudani huko Webuye. Akizungumza na wanahabari nyumbani kwake katika kijiji cha Vuhika, babake marehemu anasema ni pigo la pili tena baada ya kumpoteza mkewe ambaye ni mamake marehemu wiki 2 zilizopita. Mmiliki wa chumba hicho cha burudani Joash Kubwa anahoji kuwa mfanyikazi aliyekuwa ameenda kufanya usafi ndiye aliyegundua kitendo hicho cha kinyama. Wakazi pamoja na familia wanashinikiza uchunguzi wa kina kufanywa ili kumkamata mshukiwa wa mauaji hayo. Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Webuye.
Nilipojaribu kumuinterrogate akaniambia kuna mtu alikuja jioni akabook room kwamba anataka alale mpaka asubuhi. So pia mimi nilikuja hapa nikapata msichana kwa kitanda amechinjwa. Huyu customer alituma pesa, akilipa pesa ya kulipia chumba, alilipa pesa na kwa till. Chini ya huyu mtu imejulikana, so afisi ya DCI inafanya uchunguzi ili ikiwezekana apatikane ashikwe.
Mtoto wangu amekufa hata kifo kingine hata sijawahi kuona maisha yangu. Na mtoto wangu nimeng'ang'ana na yeye mpaka mashemeji zangu kutoka Butobo wamenisaidia upande upande, majirani wamenisaidia, mtoto anaendeleza masomo yake.
Sisi tungeomba kama serikali itusaidie, uchunguzi ifanyike, tujue ni nini yenye imetendeka, nani mwenye ameua huyu mtoto. Haki ya mtoto, tunataka haki ya mtoto, haki ya mtoto itendeke.
Ama kweli ni kisa cha kusikitisha. Tukigeukia upande mwingine, wafugaji na wakulima katika kaunti ya Kajiado wametahadharishwa kuhusu jinsi ya kukabiliana na msimu wa kiangazi kulingana na vuguvugu la mabadiliko ya hali ya hewa. Wafugaji wa Kajiado wanafaa kupunguza idadi ya mifugo wao kwa kuwauza kwa bei nafuu wakati huu ambao wako na thamani kuliko kusubiri kuwauza wakati wamedhoofika kutokana na makali ya ukame. Francis Ngweita ambaye ni mtaalamu wa hali ya hewa ametoa wito kwa washikadau kusaidia kueneza taarifa kwa wakaazi ili kuhakikisha kuna uhamasisho wa kutosha katika kaunti hiyo.
Kama tunaweza anza sana sana serikali kuu na serikali ya kaunti, kama tunaweza anza kuuza ng'ombe ili tupate kupata pesa ambayo inafaa. Na mambo ya kilimo pia tuangalie mbegu ambayo tutapanda ikiwa ni mbegu ya haraka haraka. Tuangalie pia mambo ya afya na pia mambo ya mazingira.
Tumeleta hata wakina mama, wakina vijana wote wako hapa. Tumeleta walimu, tumeleta watu wa mifugo, tumeleta watu wa kutoka tuseme tabaka mbalimbali, hata watu wa nini wa health workers, at least waangalie vile hali ya uduni wa mvua ambao sasa tumesema utakuwepo, tutafanya jambo gani?
Below average rainfall itapatikana, it will be found in the south sub-county.
Vijana katika kaunti ya Bungoma wanaoendeleza kilimo biashara wamelalamikia pakubwa kutelekezwa katika uhusishwaji wa sera zinazowaathiri moja kwa moja. Wakiongozwa na Collins Masinde baada ya kikao na washikadau wa kaunti kufeli kufika pale, Vijana hao wanasema licha ya kuwa na haki ya kutoa maoni, wamekuwa wakipuuzwa mara kwa mara. Katika mkutano huo walikuwa wanatarajia viongozi kutoka bunge la kaunti, kamati ya vijana, kamati ya bajeti na pia idara ya masuala ya vijana, huku wakishinikiza kuwa lazima watawasilisha maoni yao ili yawekwe kwenye mpango wa maendeleo ya kaunti mwaka ujao.
To our disappointment, we made mobilization like for 3 days ago. Our leaders, we are here in the morning, and today, up to date, no one showed an interest to come, especially the county assembly and the executive. And we believe that the county assembly, we invited people who are doing budget issues, people who are working the youth department, committee chairs, because the young people in Bungoma County have very many issues that are facing them. But to our disappointment, our intention has not achieved anything because they did not show up. And we are mobilized youth from Tongaren, Mount Elgon. They wasted their time, they wasted their resources, they wasted their energy to sit down and mobilize for resources.
I want to call out the leadership of Bungoma County. This is unbecoming. This is pure madharau because we've used our money to come here to at least to talk to you guys on the various agricultural policies that we as the youth want them to be.
Unasikiliza 89.9 Busia Border FM.
Kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, ndipo natamatisha muktasari awamu ya saa 6. Awamu ya saa 7 utaungana naye Florence Nyapinda kwa habari zetu kiutendeti. Mimi ni Collins Imito.
Huo ndio mwisho wa muktasari wa habari za Busia Border FM.